Kila nikifukuza dunia yazidi kunikimbia. Ya Rasulullah, nifanye nini na mimi nataka dunia? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimwambia kitu kimoja, alimwambia aina anta min tasbihi lmalaikati, wewe uko wapi na dua ambayo kwamba yajulikanwa ya tasbihu lmalaikati au salatu lmalaikati wa tasbihu lkhalaiqi, uko wapi na dua kama hiyo? Hiyo dua hiyo ukaileta kila siku, akamwambia yule sahaba, kabla ya alfajiri, ile alfajiri yaingia ni kabla ya adhana kidogo, ile inda tului alfajiri, manake wakati wa alfajiri waingia, ukaileta dua hiyo, mambo yatakuwa mazuri. Dua gani? Mtume akamfundisha akamwambia, sema kila siku kabla ya alfajiri au wakati wa alfajiri waingia, sema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah mara 100. Ni kabla ya adhani ya pili pale bado, manake ikimalizika ile dua adhani ya pili tayari. Wengine umekuwekea baada ya adhani ya pili uilete dua hiyo, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, leta mara 100. Ule mtu akaondoka, alomuuliza Mtume akaenda. Baada ya masiku arudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amba Rasulullah, dunia kwangu imekuwa nyingi, hata sijui niipeleke wapi, imenizidi dunia. Sasa nina mali, nina vitu, hata sijui nivipeleke wapi. Kwa baraka ya dua gani hii alomwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Maana yake na wewe ukitaka dunia, wacha mbio zako, kabla hujaanza mbio zako zile, inuka alfajiri, kabla tuluu alfajiri, ilete dua hii mara 100, mara 100, kisha uswali sunnatul fajri rakaa mbili. Rakaat alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume sema rakaa mbili za alfajiri zile za sunna ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia. Kisha uswali swalatul fajri kwa jamaa, kisha uombe dua za baada ya swala, kisha uje unambie dunia haikukufuata. Jaribu kufanya hivyo. Soma dua hii kisha useme nimesoma ile dua lakini dunia haikunifuata, na kupa hakika dunia itakufuata kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi mambo haya hatuyataki. Wewe wainuka bila kuswali alfajiri, waenda kufanya biashara, kwani wataraji Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika biashara yako? Hasha, huwezi kupata baraka. Wewe uko mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu yoyote mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa atakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu mpaka jioni. Wewe ukaswali alfajiri kwa jamaa, kwa wewe tayari uko katika dhima ya Mwenyezi Mungu, insurance ya Mwenyezi Mungu. Kiswahili huitwa nini? Bima. Bima ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwa kuhifadhi wewe, utakalofanya lolote huwa Mwenyezi Mungu amekutangulia. Kwa ajili umeswali alfajiri kwa jamaa, na mwenye kuswali ishai kwa jamaa, Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia katika dhima yake mpaka alfajiri. Kwa hivyo hizi swala mbili ukiziswali wewe utakuwa uko katika hifdhi, hakuna jambo la shari lolote litakalokupata. Lakini sisi masala kama haya hatuyataki. Sisi leo hatuna, sisi twashindana tu katika mambo yasiokuwa na maana, kwenye michezo, kwenye mafilamu, sijui kwenye mashindano gani. Siku hizi kuna warembo wa kiume, wa kike, twashindana katika mambo yasiokuwa na maana. Lakini jambo la maana la kushindania, yule mwenzangu yuwaswali na mimi nitaka niswali kama yeye, kama tulivyosikia masahaba hapa. Yule mwenzangu yuwatoa, kwa nini mimi sitoi? Yule mwenzangu asaidia, kwa nini mimi sisaidii? Lakini dunia ni ngumu kuitoa. Dunia, mtu aliopewa dunia kisha akaitoa ngumu, na dunia ni rahisi sana kwa mtu. Dunia ikija hakuna kitu cha kuzuia, lakini baraka katika kile kilokuja.
Baraka katika, waweza kuwa mtu ni milionia lakini hana baraka. Ukimwona utamsaidia wewe. Eneo mapesa kwenye mabenki ya kweli kweli, lakini ukimwona utamwita Sheikh, njoo kidogo, utie mkono mfukoni umsaidie na yeye achukue. Kwa ajili ya nini? Ukiwa bakhili katika dunia, basi dunia haikutoshi. Hakuna alotosheka na dunia. La yamlau kama nini faha ibni adama illa turab. Mtume sema mdomo wa ibni Adam hatosheki ila kichwa kaburini tu. Lau kana libni adama wadi min adh-dhahabi latamanna thania. Mtume sema lau kama binadamu atapewa wadi, yani kawanja, kiwanja kikubwa chote kiwe ni dhahabu, usiku atamuomba Mwenyezi Mungu nipatie tena jangwa lingine nipatie tena. Na siku akikupatia la pili utainuka, ya Rabbi, na kuomba tena mara ya mwisho nipatie tena la tatu. Na akikupatia la tatu haikutosha to, ya Rabbi nijalie. Hakuna binadamu anaotosheka. Wewe hapo watamani uwe mbunge mathalan, katika kidunia watamani uwe mbunge. Hebu mfuate mbunge, atamani kuwa mbunge? Hatamani kuisha. Yeye ataka kuwa nani? Waziri pengine. Hebu mfuate waziri, wewe hapo umetosheka? Mimi baada ya miaka 5 nitaka kuwa rais. Ule rais hana juu yake tu, pia naye angalitamani awe zaidi. Kwa dunia haitoshi, yani hakuna anayetosheka na dunia. Wewe hata ukapewa namna gani, chenye kukutosha katika dunia ni nini? Ni kanaa. Basi kile alichokupatia Mwenyezi Mungu utosheke nacho. Ya Rabbi, nipa kanaa, nipa kutosheka na kile ulionipa. Mmoja alionekana uomba dua, umuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipa jabali la dhahabu. Dua yake baada ya swala, ya Rabbi nipa jabali la dhahabu, utalifanyia nini wewe? Tujalie Mwenyezi Mungu amekupatia jabali la dhahabu, utalifanyia nini? Kila baada ya swala, ya Rabbi nipa jabali la dhahabu. Mmoja huudhika, dua yake ni hiyo tu, hana dua nyingine, hakuna Rabbana taqabbal minna wala hakuna chochote. Ukimaliza, ya Rabbi nipa jabali la dhahabu, ule akamwambia, mwambie na Mungu akupe na askari, au kwa jabali la dhahabu utaweza kulilinda wewe? Mwambie na Mungu akupe na askari naye aje akulindie lile jabali. Una, hakuna kitu kikubwa kwa binadamu kama qanaa. Wal qanaa raha watamaa junun. Maulana Haddad akwambia qanaa ni raha na tamaa ni wazimu. Idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u. Al-Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu akwambia ukiwa na moyo wenye kukinai, moyo wenye kutosheka, wewe na mfalme mko sawa sawa. Wewe na mfalme, manake wewe na raisi, wewe na waziri, wewe na nani, mko sawa sawa. Lakini ukifanya nini? Ukitosheka, ukawa na kanaa. Lakini ukitokuwa na kanaa, wewe hata ufanywe namna gani huwezi kutosheka. Ikhwatal iman, dunia ni hii imeharibika na mambo twayaona siku hizi. Ule mmoja sema zamani tulikuwa tukaambiwa akhiru zamani, hivi sasa si akhiru zamani tena, hivi sasa ni akhiru dhahir. Katika maneno yake sema hivi sasa ni akhir dhahir, manake akhiru zamani kutakuwa jambo fulani, akhiru zamani kutakuwa jambo fulani. Sasa lile litakuwa sasa twayaona wazi uharibifu uliokuweko katika ulimwengu sasa. Mwenyezi Mungu ndo ajua atatunusuru namna gani. Uchafu uliokuweko katika ulimwengu hivi sasa hatuna kumwelekea ila ni Mwenyezi Mungu. Na sababu ni nini? Tumekaa mbali na mlango wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja aona mlango wake ni bora zaidi kuliko kuregea katika milango ya Mwenyezi Mungu. Ndio ule mmoja katika arifina kwambia, ilzam baban wahidan tuftah laka alabwab.
Wakhla' li sayyidin wahidin takhla' laka riqab, ilzam baban wahidan tuftah laka alabwab. Kaa kwenye mlango mmoja, nao ni mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa karibu na mlango wa Mwenyezi Mungu, basi milango yote itakufungukia. Ukiona milango imefungika, maisha yamekuwa mazito, maradhi yamekuwa mingi, matatizo yamekuwa mingi, jiulize, je, mimi niko karibu na Mwenyezi Mungu? Je, mimi niko katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukiwa uko kwenye mlango wa Mwenyezi Mungu kweli, basi milango yote itakufungukia. Na mtegemee Mwenyezi Mungu peke yake, watu wote watarejea kwako. Ukiwa wewe wenye kumtegemea ni Mwenyezi Mungu tu, basi kila mmoja atarudi kwako wewe. Lakini sisi ikiwa ni hivi tunavyokwenda na mitihani ni hivi tunavyoiona, kila siku wasikia mambo mapya tu wewe, kila siku wasikia bei mpya, kila siku wasikia matatizo mapya, midagili midagili midagili. Kosa liko wapi? Tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turegee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin. Sikuwaumba binadamu wala majini ila waweze kuniabudu. Sitaki riziki kutoka kwao wala sitaki wanilishe. Mimi Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo mwenye kulisha na mwenye nguvu. Na wakati tukimwabudu Mwenyezi Mungu, milango ya riziki yote itafunguka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Qur'ani imekuja, lakini sisi hatuikubali Qur'ani. Waliyadhu billahi. Qur'ani kwambia ukimuogopa Mwenyezi Mungu kweli, basi matatizo yote yataondoka na Mwenyezi Mungu atakupatia riziki kwa njeo uso, kwa namna usoijua. Wewe utaona riziki yaja tu, riziki yaja tu, riziki yaja tu, lakini sharti uwe na takwa kweli katika moyo. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ukitawakkal kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye kukutosheleza, yeye ndio mwenye kukuhifadhi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kurudi kwake na wenye kutubia na wenye kufanya ibada. Na alhamdulillah, leo ni tarehe 29, yawezekana leo mwezi ukaonekana ikawa kesho ni tarehe 1, au usionekane kesho ikawa tarehe 30. Twaingiliwa na mfungo 6, na leo twaanza kufungua maulidi ya mfungo 6 kwa masharifu wetu. Mfungo 6 ni mwezi wa kutajwa Mtume, kwa ajili Mtume alizaliwa mfungo 6 sallallahu alayhi, na hii ni ijma'i ya umma. Na yule ukwambia nyinyi hufanya maulidi mfungo 6, Mtume hakuzaliwa mfungo 6, twakuuliza alizaliwa mfungo ngapi? Alizaliwa Rajabu, fanya Rajabu, nani alokataza? Amezaliwa Ramadhani, fanya Ramadhani, hakuna matatizo. Mimi nilosema amezaliwa mfungo 6, tafanya mfungo 6. Wewe wasema Rajabu, fanya Rajabu. Wewe utakaosema hakuzaliwa kabisa, usifanye kabisa. Maana asotaka kabisa ni maana hakuzaliwa. Lakini madamu umezaliwa, mpe tarehe utakayo wewe. Na sisi watu wa tarika, watu wa tasawuf, miezi yote tufanya maulidi. Mfungo 6 wazidi tu kwa ajili adila zenye nguvu za kuwa Mtume amezaliwa katika mwezi wa mfungo 6. Lakini sisi hatuna Rajabu, hatuna Shabani, hatuna Ramadhani, zote sisi tumtaja Mtume, wala hatuoni raha bila ya kumtaja Mtume katika majalisi yetu. Kwa hivyo mwezi wa mfungo 6 waingia, na ni mwezi maarufu wajulikana ulimwengu mzima, kila pahali yajulikana mfungo 6 ni mwezi wa kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiona pahali kokote kunao hadhara ya Mtume, usikae nyuma kwenda, enda na wewe, asa baraka za Mtume ikakupata.
Hudhuria. Nasikia leo kuna maulid, kuna hadhara ya Mtume, hudhuria. Saa ingine ukisema maulid watu hushtuka. Siku hizi manake kuna matatizo ya majina. Ukisema maulidi watu hushtuka, lakini uliza maulidi nini? Watu katika maulidi wafanya nini? Wataja sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kingine kinachofanywa katika maulidi ila ni kumtaja Mtume na sira yake na mwendo wake na kumsifu na kathratu salati alaihi na kathratu dhikrihi sallallahu alaihi wasallam na dua na kupata khutba baada yake. Baada yake kama kuna biriani tutapiga biriani. Ndio maulidi hayo. Lipi ambalo kwamba wewe hulitaki katika maulidi? Hutaki Mtume aswaliwe? Hutaki tusome suratu Yasin? Hutaki tusome sira ya Mtume? Hutaki tumsimamie Mtume? Hutaki tutoe khutba? Hutaki tuombe dua? Hutaki tupige mpunga? Lipi hulitaki katika hilo? Ni vitu twavifanya, tumevikusanya, tumeviweka pahali pamoja. Tumeweka tu, tumekusanya zote tukaweka pahali pamoja, twamsherehekea, twamsifu Mtume, twamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na twasoma vitabu vya ulamai ambao kwamba wamemtungia Mtume Muhammad. Ikiwa twasoma kitabu cha Barzanji, ule alotunga Barzanji aitwa Al-Hafidh. Al-Hafidh. Leo hutokea mwingine Al-Khafidh. Al-Khafidh humtia aibu Al-Hafidh. Sasa mwenyewe utaamua, Waarabu wameelewa. Al-Khafidh humtia aibu Al-Hafidh. Haya, Khafidh na Hafidh yuko wapi na wapi? Fa aina thureya wa aina thara. Thureya yuko juu, mchanga uko chini. Kwa hivyo hii ni miezi ulamai wamekubaliana, ila maishadha wamekubaliana ni mwezi wa kumtaja Mtume sallallahu alayhi wa sallam na kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna watu wafurahi kuingia mfungo sita, twapata khutba, twapata kumswalia Mtume. Pengine mtu katika siku za kawaida hamswalii Mtume, lakini ikifika mfungo sita na sallallahu alayhi sallallahu alayhi sallallahu alayhi, ndio baraka zile, ndio riziki za shuka. Kathratu salati alayhi wa kathratu dhikri, wingi wa kumswalia na wingi wa kutaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hututilia baraka. Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika mwezi wetu utakaokuja. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuondoshee mazito yote tuliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu ni zenye kupenda kufanya mambo ya kheri, ni zenye kupenda kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ni zenye kupenda kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tuondoshe uzito katika nyoyo zetu. Ya Rabbi, tupe mahaba ya dini katika moyo wetu. Ya Rabbi, tupe mahaba ya kukupenda wewe na mtume wako na watu wema. Ya Rabbi, zijalie nyoyo zetu ni zenye kupendana sisi kwa sisi. Ya Rabbi, tujalie sisi ni kiigizo kizuri kwa wengine insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie na afya na siha, na kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie, na kila mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amuondoshee, na kila mwenye uzito katika nyumbani kwake, katika makazi yake, watoto wake, Mwenyezi Mungu amuondoshee kwa baraka ya siku kama hizi na kwa baraka ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mpaka hapa nitakoma, nitampisha mzee wangu na habibi wangu Said Muhsin bin Ali Al-Aidarus. Huyu hapa ndio mzee wetu, tumefuatana na yeye, yeye atatuombea dua na atatutilia fatiha, maana naona utafuta mwingine wa kuzungumza. Yeye ndio mlezi wetu na mwongozi wetu inshallah taala. Sijui utainuka wewe, atatumalizia kila kitu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nimesimamishwa hapa kupawa kazi ambayo sherifu wangu anajua hapa. Mimi ni mtumishi, Nimeamrishwa sasa, lazima nisimame. Kwa hakika tumesikia maneno matamu mazuri. Asa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Bahati yetu kuwa tumeweza kufatana na viongozi wetu hawa. Sisi ndio tunaishi karibu nao, tunaona mambo wanayoyafanya, na Mungu amewajalia wao wamekuwa na silsila. Silsila hii sisi kwetu tunaita silsila dhahabia. Kwa vipi? Kwa sababu baba yake, babu yake, babu yake, babu yake mpaka kwa mtume, wote ni maulamai, wamepata ilmu kuanzia kule kwenye shina mpaka ikawafikia wao. Alafu si kusema wamepata ilmu tu, wamepata ilmu na wanaitumikia ile elimu. Sisi kwetu ni fursa kuwa bahati yetu tuwe karibu na wao, tukapata ile wanasema, ukifuatana na ule mwenye kuchoma mwenye mafuta mazuri utapata nini?
Kunuka mazuri, mafuta mazuri, utapata harufu harufu na wewe.
Harufu nzuri. Ukifuatana na ule mwenye kutoa makaa, na wewe utakuwa hivyo hivyo unapata makaa. Sisi alhamdulillah tumepata karibu kuwa na wao, sijui wanatupenda ndani huko, asa inshallah watatupeleka mpaka peponi, twende tukakutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Na sisi wenyewe tumepata fursa ya kukaa na wao, tunapata nadhara. Nadhara ni nini? Nadhara ni jicho. Siku ya Kiyama atasema huyu bwana asiingie motoni. Kwa nini? Kwa sababu nilimuona mimi, tulikuwa pamoja na yeye, unamjua. Ni nadhara hiyo. Utatoka, pengine ulikuwa asi, Mungu atakuangalia kwa jicho la rehma, atakutoa kwenye maasi, atakurudisha kwenye nuru. Hii ni neema. Basi sisi tunataka kuwatangaza leo hapa, tuko na Saidi baba yetu, japokuwa ni mdogo, mwanachuoni wetu, mlezi, anatulea, analea watoto, analea na sisi wazee. Mungu ampe umri na afya. Said Arif bin Said Muhammad Sheikh Said Albidhi. Leo tangu siku ngapi tuko kwenye dawa tu, tuko kwenye dawa, anakwenda huko, anakwenda huko, na yeye ana fursa, anaweza kaa nyumbani akawa kama mfalme, lakini anatoka kwa ajili ya kuwafikishia risala na kuja kuwaunga nyinyi katika silsila ile, silsila dhahabia, na sisi tuishike, tusiiache. Inshallah Mungu ampe afya, aendelee na kazi hiyo. Na tuna ndugu zetu hapa tumekuja nao, Sheikh Ahmad Saad, mwanachuoni huyu, amesoma, amemaliza kusoma, anafanya kazi sasa, kazi yake ni kubwa sana. Mungu amweke, ampe afya. Tolee salamu kidogo Sheikh Saad. Yuko Mambrui anasomesha Ghanai. Alafu tunayo ndugu yetu mwingine Sheikh Kasim Galgalo, huyu amehama kutoka Tana River ameingia Lamu County, ndugu yetu kabisa huyu, mwanachuoni pia amesoma Ghanai, sasa hivi anasomesha madrasa pale, na yeye anawakaribisha inshallah muje muone kazi wanayofanya kule Ghanai. Nafikiri wazee, mzee wangu hapa amefika ameona, Sheikh Ali amefika ameona, na wengine waliofika wameona, wanajua kazi wanayofanya. Mungu awabarikie hao. Na alafu tunayo khatibu wetu aliyohutubu leo, huyu mtamuona ndio mara ya kwanza kuja Moshi nafikiri. Huyu ni mufti wetu, mufti wa Malindi, kasoma Ghanai pia, kapata pia kwa babu yake Said Ahmad Badawi, mwenye baba amekwenda pia tabaruk kule. Yeye yuko Malindi, yeye ni Sharifu Al-Nadhiri Sufi, Sheikh Sufi. Na tuko na pilot wetu Sheikh Ahmad Said kutoka Mambrui, ndio ametulinda mpaka sasa hivi, tuko na yeye mpaka hapa. Mungu amjaze kheri, amekitolea nafsi yake na mali yake kuja na sisi pamoja. Tuko na ndugu yangu, shemeji yangu Sheikh Mzee, huyu kila mwaka tunakuja naye hapa. Mungu amhifadhi, ambarikie. Tuko na Sheikh Salim Said kutoka Tanga, tumefurahi kumwona hapa, Mungu ampe umri. Tuko na Sheikh Salim, huyu ndio ameona mambo mengi, huyo amefuatana na Ustadh Muhammad huyu miaka. Na kuna ndugu zetu wako njiani wanakuja, Said Ahmad na wengineo wamechelewa leo kwa udhuru, kila mwaka hawachelewi, lakini wako njiani wanakuja, inshallah tutakuwa nao leo usiku. Tuko na ndugu yangu hapa Gicha, huyu pia mwanafunzi wa Ghanai, yeye anatoka Mwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna na ndugu yetu mwingine yuko kule Acha tu Tanga pamoja na Said Ahmad anaitwa Uthman Khalifa, huyu kijana wa Haubi huko nafikiri unapajua sana. Yes, Uthman Khalifa alisoma Ghanai akamaliza akasomesha, sasa amerudi kwao, amefungua madrasa, atakuwa na sisi hapa leo usiku inshallah. Na tuko na Twaha, Sheikh Twaha huyu kutoka Lamu,
Assalamu alaikum.
na tuko na Sheikh Abdurrahman Al-Ridai Al-Jufri.
Tuko na Sheikh Muhammad Kela kutoka Liwale, Lindi.
Naam, Sheikh, tuko na Sheikh nani? Muhammad Kela kutoka Lindi, mwisho wa dunia huko.
Muhammad Kela, imamu wetu kule
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na tuko na ndugu zetu kutoka Uganda hapa. Yuko Sheikh Shabani hapa nimemwona, kamuona na Swaibu, Sheikh Zuberi.
Akai mufti Sheikh Zuberi.
Kuna na wengine kule naona watoto wa Shadili wako hapa kutoka Mkorogwe.
Tupo Muhammad Hafidh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mungu awahifadhi wabarikie. Mimi nimepewa kazi hiyo sasa, inshallah
Na kuna Sheikh Ali Ninga kutoka Babati.
yuko Sheikh Ali Ninga.
Nasema sasa.
Inshallah leo wageni mashallah, Moshi imepata nuru hasa, inshallah Mungu atunufaishe na nuru hiyo.
Mashaallah, alhamdulillah. Amin.
Tumekuja kwa ajili ya Bwana Mtume, inshallah Mungu atujalie sisi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sasa hapa tuzungumzia Habibu hapa akasema maasi yamezidi, alafu sisi tumenyamaza. Ikija ghadhabu ya Mungu hatujui wajibu wetu kufanya nini?
Sema.
Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Semeni, semeni majumbani kwenu, semeni barabarani, semeni kote, mpaka waseme huyu ni mwandazimu. Sema, kwa sababu sisi tukiwacha Mwenyezi Mungu hatuchagua. Ghadhabu ikija kila mmoja, ukiwa unaswali wewe kila siku lakini husemi, utakuwa mmoja wao. Tuzungumze, tuseme, tupigane mpaka tuondoe maasi haya.
Amin.
Walisema akhiru zamani itafika, ule mwenye imani kidogo atamwambia ule mwenye anafanya sogea pembeni kidogo. Sasa tunayaona, hata tuambie hatuna tena imani. Mungu atusamehe, atujalie inshallah. Tutamwomba Sharifa tuombee dua. Mungu atusamehe madhambi yetu, atukufurie madhambi yetu, atujalie mina salihina muttaqin.
Mimi